بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu Majalisu Shahri Ramadhana, tukiwa katika almajlisu athani wal 20, majlisi ya 22 ambayo inazungumzia fil ijtihadi fil ashr al awakhir wa lailatul qadr, kujitahidi katika kumi la mwisho na katika lailatul qadr. Tulisoma katika darasa mchana tukawa tumefikia mahali pa kusema wa fi hadhihi surati alkarima, na kuna katika sura hii tukufu, anakusudia suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, anakusudia sura hii kwamba kuna katika sura hii tukufu fadhailu mutaaddidatun li lailatul qadri, fadhila nyingi za Lailatul Qadr. Alfadilatu alula, fadhila ya kwanza, ubora wa kwanza, anna Allah anzala fiha alquran, ni kwamba Allah ameteremsha katika usiku huo Qur'an, alladhi, Qur'ani ambayo bihi, kwa Qur'ani hiyo, hidayatul bashar, kuna uongofu kwa watu, wa saadatuhum fi dunya wal akhirah, na wema wao au kufaulu kwao katika dunia na akhirah. Alfadilatu thaniya, fadila ya pili, ma yadullu alayhi alistifham, ni kile ambacho kinafahamisha juu yake istifham. Maana imekuja istifham katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama adraka ma lailatul qadr, kitu gani kilichokujulisha wewe ni nini hiyo Lailatul Qadr? Hii istifham inafahamisha min at-tafkhim wat-ta'dhim, kulifanya kubwa jambo na kulitukuza. Fi qawlihi ta'ala au fi qawlihi wama adraka ma Lailatul Qadr. Alfadilatu athaniya, fadila ya pili, annaha khairun min alf shahr, ni kwamba Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Alfadilatu rabi'a, fadila ya nne, anna almalaikata tatanazzalu fiha, anna almalaikata tatanazzalu fiha, kwamba malaika wanashuka katika usiku huo. Wahum la yanziluna illa bilkhairi walbarakati warahma, na wao hawashuki isipokuwa pamoja na khairi, kwa babu ya musahaba, illa bilkhair, isipokuwa pamoja na khairi, wakisuhubiana khairi, walbarakati na baraka, warahma na rahma. Wakishuka wao basi kuna khairi na rahma na baraka. Alfadilatu alkhamisa, fadila ya tano, annaha salam, kwamba usiku huo ni amani, ni salamu. Likathrati salamati fiha, kwa wingi wa salama iliyoko katika usiku huo, kusalimika min aliqabi waladhab, kusalimika na adhabu. Bima yaqumu bihi alabdu, kwa yale wanaosimamia mja, min ta'ati llahi azza wa jalla, katika kumtii Allah azza wa jalla, nayo ni taa ya Allah, kwa sababu watu hufanya sana ibada. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala na yeye huleta amani, akawasalimisha waja wake na adhabu katika usiku huo. Alfadilatu sadisa, fadila ya sita inayopatikana katika usiku huo, anna Allah anzala fi fadliha suratan kamila, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha katika kutaja fadhila zake sura kamili, tutla ila yaumi alqiyama, inayosomwa mpaka siku ya Kiyama.
Sura kamili imeteremshwa ikielezea fadhila za usiku huu, inna anzalnahu fi lailatul qadr, mpaka mwisho wake, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa min fadaili lailatul qadr ma thabata fi sahihaini, na miongoni mwa fadhila za usiku wa Qadr, usiku wa cheo, miongoni mwa fadhila za Lailatul Qadr ni ile hadithi iliyothibiti katika sahihi mbili, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. ايش عندكم من حديث أبي هريرة؟ حديث من؟ من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، mwenye kusimama katika Lailatul Qadr kwa iman na kwa ajili ya kutafuta thawabu au kwa ajili ya kutarajia thawabu. Amesimama kwa mambo hayo mawili, akiwa yeye ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akitafuta ajri na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yaliyotangulia katika madhambi yake. Faqawluhu imana wa ihtisaba, kauli yake Mtume صلى الله عليه wasallam aliposema imana wa ihtisaba, yani imanan billahi wa bima a'adda Allah min athawabi lilqa'imina fiha, yani kwa kumwamini Allah na kwa kile alichowaandalia Allah katika thawabu kwa wenye kusimama katika usiku huo. Tunaposema kusimama, kama tulivyoeleza katika darasa ya mchana, maana yake ni kuamka, kufanya ibada. Si lazima kwamba usiku huo ukute uko wima umesimama, kwamba ukiwa umekaa hupati fadhila zake. La, hapa muradi wake ni kuwa wewe uko macho, umeamka, wafanya ibada. Mmoja umesimama au umekaa au umelala ubavu, lakini wafanya ibada, uko macho, ndio utazipata fadhila za Lailatul Qadr. Muda wa kuwa katika usiku huo unaoishi kwa ibada, ibada kama kuswali, ibada kama kuleta adhkar, kumdhukuru Allah, ibada kama kusoma Qur'an, ibada kama kuomba dua na mengineyo katika amalul birr wewe wafanya katika usiku huo. Kwa hiyo uko katika shughuli ya ibada, ndio tunachozungumza. Wafanya hivyo kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kuamini yale aliyowaandalia waja wake wema katika kuwalipa thawabu wenye kutekeleza ibada katika usiku huo. Wahtisaban, maana yake wahtisaban lilajri wa talabi thawabi, na kwa ajili ya kutaka ujira na kutaka thawabu. Wafanya hivyo utaka ujira wewe, utaka thawabu. Wa hadha hasilun liman alima biha wa man lam ya'lam, na hili lenye kupatikana kwa aliyeujua usiku huu na yule ambaye hakujua. Pengine wala hukujua kama leo usiku huu ndio usiku wa Lailatul, ndio usiku mtukufu Lailatul Qadr, hukujua hivyo, lakini wafanya ibada na wewe ibada, wafanya ibada zako kwa kudiriki usiku huu. Ni mamoja ulijua au hukujua. Usiseme mimi hata sijajua mwaka huu Lailatul Qadr imenipita bwana, Lailatul Qadr sikujua ulikuwa ni usiku gani. Si lazima ujue. Almuhimu wewe ufanye ibada kwa bidii. Ikiwa ndio usiku huu umekudiriki katika hali hiyo, alhamdulillah. Wa illa kama ikiwa umepitwa kwa kuwa hukufanya ibada, hapo sasa ujute na nafsi yako. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يشترط العلم بها، kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushurutisha kujua huo usiku fi husuli hadha al-ajri, katika kupata ujira huu. Hakushurutisha kwamba ujira huu utampata au ataupata aliyejua kwamba huu, la. Yatosha kuwa wewe ulikuwa ufanya ibada katika usiku huu. Na katika darasa ya mchana watanabahisha kwamba masala zile itikadi za kuonyesha kwamba Lailatul Qadri ni nyota ya jaha, kwamba kuna nyota inaitwa nyota ya jaha, si itikadi ya sawa, hakuna kitu namna hiyo. Tunasema do salala, hata nyota ya jaha pia yapingwa, kwani iko wapi?
Kwenye kitabu gani hiyo? Kwa maneno tu tunazungumza nyota ya jaa, kwamba mtu sasa akaa nje asubiri kwamba sasa nyota ya jaa ipite. Hakuna kitu hicho. Usiku huu au usiku huo unaitwa usiku wa cheo, Lailatul Qadri, watakiwa wewe ufanye ibada na sio kukaa wasema usubiri nyota. Nyota ipi? Kakwambia nani? Sasa ni mambo tu ya kubunibuni ambayo mashehe wote tangu zamani walikuwa wasema tu, lakini wametoa wapi habari hizi? Au mbona mashehe walikuwa wasemi zamani kwamba hakuna? Si vigoma vya daku vyapigwa huko, mbona walikuwa wasemi kwamba hivi? Au vigoma vya daku vifungamana nini na Ramadhani? Kwamba hii hivi ni sehemu katika Ramadhani. Sasa watu wakapiga nyumba baada ya nyumba, vina mahusiano gani? Ngoma tu. Ah, Arabuni, Ramadhani za Arabuni zimepumbaa, zina hata vigoma vya daku. Hiyo ni Ramadhani ya kwenu huko. Kwa hiyo Ramadhani imetokea wapi? Kwa hiyo Ramadhani saumu yake na ibada zake zote zimetajwa kwenye Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mengine wanayofanya watu ni mambo ya ada zao tu ambayo hayana mafungamano na dini, na mengine ya haramu, kama kupiga ngoma. Sasa mtu apige akwambia pita amsha watu kupiga kula daku, daku la saa 4 za usiku au saa 2. Piga tu tarawih apiga haya watu wale daku. Daku lipi? Kuonyesha kwamba ni vitu havina mafungamano yoyote, ma anzala Allahu biha min sultan. Sasa ndio haya mambo yametaja haya. Kwa hiyo watu wanapitwa na kheri nyingi, utakuta mtu kavaa katoka nje barazani kwake kavua shati akaa pale asema nasubiri nyota ya jana. Ipi hiyo? Wewe fanya ibada. Kwa hiyo watu wapitwa na kheri kwa sababu ya kutokujua, hajui atafuta nini yeye, na hicho kitu kibaya kabisa. Yani hajui yeye anatakiwa akifanya kitu gani, kwamba atafuta nini hajui. Fanya ibada. Ukikutwa na ibada, ukiwa wafanya ibada katika usiku huo, una kheri nyingi sana, na kikubwa zaidi uomba dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kheri za dunia na kheri za akhira. Allah akukinge na shari za duniani na shari za akhira. Mabalaa yamekuwa ni mengi kwenye nafsi za watu, kwenye familia zao, watu wamekata tamaa, madhambi yamekuwa mengi, binadamu na utu haupo. Sasa wewe ndio fursa ya kutumia kuomba, ukajiombea wewe, watoto wako, kama ni mke au mke akamwombea mumewe, jamaa na ndugu na Waislamu kwa ujumla. Fursa ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, si wakati wa kulala. Umelala miaka mingapi? Au walala miezi mingapi? Wewe walala tu. Sasa siku hizi 10 la mwisho tufanye kama hapa, siku chache tu ujipinde katika ibada. Wewe umekaa sawa, subiri utajaa, unataka kusafiri kwenda wapi? Kama vile nikipando sasa, usubiri sasa upakie wende. Kwa hiyo watu waache mambo ya uzembe, wafanye ibada zile zinazotakiwa, omba dua, fanya adhkari, soma Qur'ani, swali. Haya ndiyo mambo yanayotakiwa kuyafanya watu katika usiku huu. Ndio wanasema wa Lailatul Qadri fi Ramadhana, na Lailatul Qadri iko katika mwezi wa Ramadhani. Hakuna mwezi mwingine yenye Lailatul Qadr. Lianna Allah anzala al-Qur'ana fiha, kwa sababu Allah ameteremsha Qur'ani ndani ya hiyo Lailatul Qadr. Waqad akhbara anna inzalahu fi shahri Ramadhana, na ameshaelezea kwamba kuteremshwa kwake hiyo Qur'ani ni katika mwezi wa Ramadhani. Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na katika usiku wenye cheo Lailatul Qadr, au Qur'ani imeteremshwa katika usiku wenye cheo na usiku huo uko ndani ya Ramadhani. Kwa Lailatul Qadr haipatikani ila katika Ramadhani. Qala ta'ala inna anzalnahu fi lailatul qadr, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa cheo. Waqala shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, na amesema Huo mwezi wa Ramadhani ndio ambao tumeteremsha ndani yake Qur'an. Fabihadha, na kwa sababu ya hili sasa, taayana an takuna lailatul qadri fi Ramadhan, imeainika imelazimu kuwa lailatul qadri ni katika mwezi wa Ramadhani. Wa hiya mawjudatun fil umam, na hiyo lailatul qadri ilikuwepo katika umma au nyumati zilizopita. Wa fi hadhihi al-umma, na katika umma huu, ila yaumi al-qiyama, mpaka siku ya kiyama ilikuweko na iko na itaendelea. Lima rawa al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i, wa ile hadithi aliyopokea Imam Ahmad na an-Nasa'i kutoka kwa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu amesema, ya Rasul Allah akhbirni an lailatul qadr ahiya fi Ramadhan am fi ghayrihi, ewe mtume wa Allah nielezee kuhusu Lailatul Qadr. Je, hiyo Lailatul Qadr iko katika Ramadhani au katika usiku mwingine, katika mwezi mwingine? Qala bal hiya fi Ramadhan, akasema bali hiyo iko katika Ramadhani. Qala takunu ma'a al-anbiya, akasema inakuwa pamoja na manabii, ma kanu, muda wa kuwa wao, muda wa kuwepo. Fa idha qubidu, wakifa, rufi'at am hiya ila yaumi al-qiyama. Akauliza tena, je, hiyo inakuwa pamoja na manabii watakapokuwepo na wakifa yaondolewa, au itaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama? Qala bal hiya ila yaumi alqiyama, akasema bali hiyo itakuwa mpaka siku ya Kiyama, inakuwa mpaka siku ya Kiyama. والحديث أخرجه الحاكم أيضا وقال حديث صحيح على شرط مسلم ولم يخرجاه، ونقل عن الذهبي أنه أقره والله أعلم. لكن فضلها وأجرها يختص والله أعلم بهذه الأمة، lakini fadhila zake na ujira wake zinahusu umma huu tu, na Allah ndiye anayejua zaidi. Kama ikhtassat hadhihi al-umma bifadilati yawm al-jum'a wa ghayriha min al-fadail walillahi alhamd, kama zinavyohusika, kama inavyohusu umma huu fadhila za siku ya Ijumaa na nyinginezo katika fadhila, walillahi alhamd, na ni za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake sifa njema. Wa lailatul qadri fil ashr al-awakhir min Ramadhana, na lailatul qadri iko katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kama hili kumi la mwisho. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, wa qauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam, taharrau lailatul qadri fil ashr al-awakhir min Ramadhan, ikusudieni kwa maana itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Muttafaqun alayhi. Wa hiya fil awtar aqrab min al ashfa'i, na hiyo Lailatul Qadri katika siku za witri iko karibu zaidi kuliko katika siku za shufa, yani kama 21, 23, 25, 27, 29 ndio iko karibu zaidi, ndio kauli iliyokuwa karibu zaidi na iliyo na nguvu kuliko 22, 24, 26, 28 kwa katika autar. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam taharrau lailatal qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan, ikusudieni lailatul qadri katika witri ya kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Rawahu al-Bukhari. Wa hiya fi as-sab'i al-awakhir aqrab, nayo katika ile saba za mwisho iko karibu zaidi. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rijalan min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba kuna watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, uru lailatul qadri fil manam, walioteshwa lailatul qadri usingizini, fi sab'i al-awakhir, katika zile saba za mwisho. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ara ru'yakum qad tawata'at, naona ndoto zenu zimeafikiana, yani ittafaqat fi sab'i al-awakhir, katika saba za mwisho. Faman kana mutaharriha, basi yoyote aliyekuwa mwenye kuikusudia usiku huo, faliyataharraha fi sab'i al-awakhir, basi na akusudie katika au kusudie katika ile saba za mwisho. Muttafaqun alayhi. Walimuslimi anhu, na ana Muslim kutoka kwake yeye Ibn Umar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, iltamisuha, itafuteni Lailatul Qadri fil ashr al awakhir, katika kumi la mwisho, yani Lailatul Qadr. Fa in dha'ufa ahadukum au ajaz, atakapodhoofika mmoja wenu au atakaposhindwa, hawezi kumi lote, fala yughlabanna ala sab'i albawaqi, basi ashishindwe katika saba zilizobaki. Wa aqrabu autari sab'i alawakhir, na iliyo karibu zaidi katika witri ya zile saba za mwisho, lailatu 27, ni usiku wa 27 ndio ulio karibu zaidi. Lihadithi Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu annahu qala, wa hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu amesema, wallahi la a'lam ayu laylatin hiya الليلة التي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيامها, na hapa kwa Allah sijui ni usiku gani huo ambao ametuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama. Hiya lailatu 27, ni usiku wa 27. Rawahu Muslim. Wala takhtassu lailatul qadri bi lailatin muayyana fi jami'i al-a'wam, wala hausiki usiku au lailatul qadri kwa usiku muayyana, kwa usiku maalum katika miaka yote.
Wallahi
Unasema wallahi la a'lamu, wallahi la a'lamu ayu lailatin hiya, na hapa kwa Allah ninaujua ni usiku gani huo. Al-lailatu allati amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqiyamiha, usiku ambao ametuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama. Hiya lailatu 27 bil ijab والسلب. Rawahu Muslim. Wala takhtassu lailatul qadri bi lailatin muayyana fi jami'i al-a'wam, wala husiki usiku au lailatul qadri kwa usiku maalum katika miaka yote, kwamba siku zote lailatul qadri ni usiku fulani, tarehe fulani tu. La, bal tantaqilu fatakunu fi amin lailata 27 mathalan, bali inahama, inagura usiku ule unahama, unakuwa katika mwaka laila usiku wa 27 kwa mfano. Wa fi amin akhar lailata 25, na katika mwaka mwingine usiku wa 25, tabaan limashiatillah, kwa kufuata utashi wa Allah wa hikmatihi, na hikma zake. Wayadullu ala dhalik, na ninafahamisha hilo qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, iltamisuha fi tasi'atin tabqa, basi utafuteni usiku huo katika tisa iliyobaki. Fi sabi'atin tabqa, katika saba iliyobaki. Wa fi khamisatin tabqa, na katika watano, usiku wa tano uliobaki. Rawahu al-Bukhari. Tasia ni ule usiku wa tisa, yani itakuwa ni usiku ngapi? Katika ile iliyobakia itakuwa ule usiku wa tisa itakuwa ni 29, sio? Na sabia itakuwa usiku 27, na khamisa ni ule usiku 25. Rawahu al-Bukhari. Qala fi Fath al-Bari, arjahu al-aqwali annaha fi witrin min al-ashr al-akhir wa annaha tantaqilu. Iliyokuwa na nguvu zaidi katika aqwal ni kwamba hiyo Lailatul Qadri iko katika witri, katika kumi la mwisho, na kwamba hiyo Lailatul Qadri inahama, inagura kutoka hapa na kwenda hapa na kwenda hapa. Itafuteni hiyo Lailatul Qadri katika usiku wa tisa, katika zile siku zilizobakia, ile kumi la mwisho, usiku zilizobakia, usiku wa tisa, 1, 2 mpaka 9 ni 29. Au tafuteni katika usiku wa saba katika zile zilizobakia, utapata ni usiku 27. Hivyo hivyo fi khamisatin tabqa, kwa ina maana kwamba ihtimali hapa au hapa au hapa. Waqad akhfa Allah subhanahu ilmaha ala al-ibad rahmatan bihim, na hakika ameificha Allah subhanahu wa ta'ala elimu yake kwa waja, rahmatan bihim, kwa kuwahurumia wao, liyakthura amaluhum fi talabiha, ili zipate kuwa nyingi amali zao katika kutafuta usiku huo, fi tilka layali alfadila, katika usiku hizo zilizo bora, bisalati wadhikri waddua, kwa kuswali na kudhukuru au kwa swala na dhikri na dua.
Lakini tukishajua kwamba watu tunajua kwamba ikifika tarehe 27 ndio hiyo ndio Lailatul Qadr, watu wafanye ibada, tutafanya mambo yao. Ikifika 27 watoto kwa msikitini au kwa majumbani wamesimama wamlilia Allah. Sasa Allah anataka watu wafanye ibada mwezi mzima, kumi lote la mwisho tufanye ibada, akaficha hapa. Al-uqala wanapambana katika kulitafuta jambo hili, la yanamuna illa qalila. Fayazdadu qurbatan min Allah wa thawaba, ili wazidi kujikurubisha kwa Allah na wazidi thawabu. Wa akhfaha, na ameuficha usiku huu ikhtibaran lahum aidha, kwa ajili ya kuwajaribu wao vile vile, liyatabayana bidhalika, ili yapate kubainika kwa hilo la kufichwa. Yani man kana jaddan fi talabiha, yule aliyekuwa na mkweli, yani sio jadi kwa maana ghairu hazil, maana mwenye kujipinda lakini mkweli katika kuutafuta usiku huo, harisan alaiha, mwenye kuupupia juu yake, mimman kana kaslana mutahawina, ili apate kumpambanua, ili apate kumbainisha na yule aliyekuwa mvivu mwenye kupuuza, mwenye kuzembea, fayatahawun, hajali yeye. Kwenda kutofautisha hapa, utasimama kumi lote au witri zote zile kwa kufanya ibada, au utazembea kama watu wengine wanavyozembea. Maadamu julikana basi bwana, mimi kufunga Ramadhani tu saumu inatosha, nishafunga sasa tarawih yangu basi kwisha. Kuna watu yeye anakwenda ala haddi al-adna, ashaambiwa bwana, kufaulu max za kufaulu mwisho ni 50, chini ya hapo utakuwa umefeli ukipata 49. Sasa ana shida, nikipata 50 zanitosha. Tafute 70, 80, 100, kazi gani? Kumi za akili tu. Wakati kumbe nikipata 50 mimi nimefaulu kama nilipata 100. Sasa ukiwa utafuta 50 kupata 49 ni karibu, yani utafeli. Ndivyo ilivyo yani. Wewe kana ushaipiga hii ala sina shida nayo, mimi zangu 50, kumbe umefeli bwana, umekosea moja. Sasa ndio hivyo hivyo katika ibada, kuna watu wanatafuta ile kiwango cha chini kabisa. Kwani si nishafunga, nimeswali jamaa, sitosha, natafuta nini tena? Kuamka usiku, kufanyaje? Mimi siwezi mambo haya. Kumbe swala yenyewe ina mapungufu mengi, somo yenyewe ina mapengo, inahitaji ukamilifu, lakini hakuna ukamilifu kwa sababu hakuna ulichokifanya wewe. Allahu musta'an. Fa inna man harasa ala shay'in jadda fi talabihi, kwa sababu mwenye kupupia kitu au kupupia juu ya kitu hujipinda na kukitafuta. Wahana alayhi taabu, na inakuwa nyonge kwake yeye juu yake tabu inakuwa ni nyonge tu, yani inakuwa haina uzito kwake. Fi sabili usuli ilayhi, katika njia kukipata kitu hicho, wadhafari bihi, na kushinda kukipata kitu hicho. Yani mtu anayetafuta kitu akawa na pupa, basi huwa anajipinda hata kukitafuta, na tabu zote zinakuwa ni sahali kwake. Si kuna mbu, si kuna hivi, asikii, haoni kwamba ni shida hizi, aona hizi ni changamoto za maisha, vitu vya kawaida. Kwa sababu anaona kwamba hata nyumbani kwangu hata mbu wapo, au mtu afikiria ajalie kwamba mathalan ningekuwa niko jela hapa, niko lock up, ningefanyaje? Siwavumilie hivyo hivyo. Basi nitafanya nimekwenda sasa, ndio hili sasa. Jijalie kama vile uko lock up sasa, shida zote ni zako, na wala si hivi. Uko katika wasaa, wafanya ibada zako kwa wasaa bila kushurutishwa na yoyote. Warubama yudhhiru Allahu ilmaha, na huenda akadhihirisha Allah ujuzi wake kuijua huo usiku, li baadhi alibad, akadhihirisha ujuzi wake kwa baadhi ya waja, wakatambua kwamba hii leo usiku huu ndio usiku ule. Biamaratin wa alamatin yaraha, kwa alama anazoziona. Kama raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alamataha, kwa ifradi, kama tukifanya kwa jamu alamati, kwani kwa ifradi kwa jamu, kama alivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alama zake, kifanya ifradi kwa ni mufrad mudhaf takuwa ya umma. Kama raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alamataha annahu yasjudu fi sabihatiha fi ma'in wa tin, Kama alivyoona Mtume sallallahu alayhi wasallam alama zake kwamba yeye alikuwa anasujudu katika asubuhi yake katika maji na udongo. Fanazala almataru fi tilka al-laila, ikanyesha mvua katika usiku huo. Fasajada fi salati subhi fi ma'in wa tin, aliota hivyo kama vile anasujudu katika matope hivi, kwa maana kama mvua imenyesha. Msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakuna furush hizi wala hakuna mabusati. Mtu akitaka kusujudu juu ya kitu basi atajibu kishali chake, lakini atasujudu kwenye udongo. Na pia imesakafiwa, kwa sababu sakafu yake, sakafu kwa Kiarabu ni dari, si hii ya chini. Sasa dari yake imewezekwa ni msikiti kwa makuti ya mtende, na hayakusukwa kama viungo vinavyosukwa kwa kiasi ambacho maji hayapenyi, la, yamewekwa ili kuzuia jua, imepangwa vizuri ili jua lisiwapige watu. Lakini mvua ikimwagika hakuna tofauti ile chini ya mwembe na chini ndani ya msikiti, maji yote yamwagika pale ndani. Kwa akisujudu asujudi kwenye matope. Sasa Mtume صلى الله عليه aliota yeye kwamba anasujudi katika maji na udongo, yani kwenye tope usiku wake. Alafu asubuhi kweli mvua ikawa imenyesha, akasujudu hivyo. Kwa hiyo alipata ile ishara. Ikhwani, Lailatul Qadri yuftahu fiha albab, enyi ndugu zangu, katika Lailatul Qadri hufunguliwa katika usiku huo mlango hufunguliwa. Wayuqarrabu fiha alahbab, na uwepo karibu katika usiku huo wapenzi. Wayusma'u fiha alkhitabu, na husikiwa katika usiku huo matamshi, yani yale unayoomba husikiwa. Wayuraddu aljawabu, na hujibiwa majibu. Wayuktabu lilamilina fiha adhimu alajri, na wanaandikiwa wenye kufanya amali katika usiku huo ujira mkubwa. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku au Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Fajtahidu rahimakumullahu fi talabiha, jitahidini basi jitahidini Allah warehemu katika kuutafuta usiku huo. Fahadha awanu talabi, huu ndio wakati wa kutafuta. Wahdharu min alghafla, tahadharini na kughafilika. Fafil ghaflati alatab, kuna katika kughafilika maangamivu. Tawalla alumru fi sahwin wa fi lahwin wa fi khusri, umeondoka umri katika kusahau na katika pumbao na katika hasara. Umri ushakwisha, umeumaliza umri wako katika kughafilika na kusahau, katika pumbao tu na katika hasara. Faya dhai'ata ma anfaqtu fil ayami min umri, basi hasara iliyoje, kupoteza kulikoje huko kwa kile nilichokitoa katika masiku ya umri wangu, nimepoteza kiasi kikubwa. Anasema hivi. Haya maneno yametajwa katika Lataif al-Ma'arif ya Ibn Rajab. Wama li fi alladhi dhayya'tu min umri min udhri, na sina mimi katika kile ambacho nimekipoteza katika umri wangu udhuru wowote. Ukiulizwa hapo kuhusu ujana wako namna ulivyoutumia, utaeleza nini? Una maelezo kwamba haya karatasi nyeupe hii hapa na kalamu, andika namna ulivyomaliza umri wako mpaka umekongoroka, umekuwa namna hiyo. Sasa haya, umefanya nini kitu kikubwa kabisa ulichomfanyia Mola wako? Sema. Si utaandika mambo ya kula, kuvaa, nilikwenda huku nikarudi, nikaenda hivi, nikaenda shamba, nikaenda kazini, ndio hivyo tu utaandika. Hauna la maana ulilofanya kwamba nimepigania dini ya Allah kweli kweli mpaka jambo fulani limekuwa. Lipi? Watu wakionyesha makovu, bwana angalia kovu hili nimejeruhiwa katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utasema hapa nimeumia kazini, hapa nimefanya hivi, hapa nilijikata na hiki. Hakuna la maana ambalo nimelifanya. Kwa sema wamali fi alladhi dayya'tu min umri min udhri, sina mimi katika kile ambacho nimekipoteza katika umri wangu udhuru yoyote. Fama aghfalana an wajibati alhamdi washukri, basi sikughafilika kwetu kulioje huko kuacha mambo ya wajibu ya kumhimidi Allah na kumshukuru. Ama qad khassana Allah bi shahrin ayyama shahrin, ama kwa hakika ametuhusisha sisi Allah kwa mwezi ambao ni mbora katika miezi. Bishahrin anzala arrahmanu fihi ashrafa adh-dhikri, kwa mwezi ambao Ameteremsha mwingi wa rehema Allah ndani yake utukufu utajo ulio bora zaidi, mbora au utukufu wa utajo, kwa maana nidhafatu as-sifa ila mawsuf, ndio dhikri iliyo bora zaidi. Wa hal yushbihuhu shahrun, je, mwezi huo unafanana na mwezi wowote? Wa fihi lailatul qadri, na hali ya kuwa ndani yake kuna lailatul qadri. Fakam min khabarin sahha bima fiha min alkhair, ni habari ngapi, hadithi ngapi zimesihi kwa kile kilichomo katika usiku huo katika kheri. Rawaina an thiqatin annaha tutlabu fil witri, tumepokea kutoka kwa watu walio waaminifu walio madhubuti kwamba usiku huo utafutwa katika siku za witri. Fatuba limri'in yatlubuha fi hadhihi al-ashri, basi kheri zote zimemthibitikia mtu ambaye anautafuta usiku huo katika kumi hili. Fafiha tanzilu al-amlaku bil anwari wal birri, katika usiku huo wanateremka malaika kwa nuru, wakiwa pamoja na nuru na wema. Waqad qala, na hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala, salamun hiya hatta matla'i al-fajri. Inaitwaje? Iqtibas katika ilmu al-badi'. Waqad qala salamun hiya hatta matla'i al-fajr ala fadakhiruha innaha min anfasi adh-dhukhri. Fahamuni, jueni, fadakhiruha, basi yekeni akiba siku hiyo. Innaha, hakika usiku huo, min anfasi dhukhri, ni katika akiba zilizokuwa bora zaidi. Fakam min mu'taqin fiha min an-nari wala yadri, kuna wangapi wenye kuachwa huru katika usiku huo na moto na hali ya kuwa yeye hajui. Watu Allah amemsamehe na kumwacha huru na moto, yeye mwenyewe hajui. Allahumma ij'alna mimman sama ash-shahr wa adraka laylatal qadr wa faza bith-thawab al-jazil al-ajr. اللهم اجعلنا من السابقين إلى الخيرات الهاربين عن المنكرات الآمنين في الغرفات مع الذين أنعمت عليهم ووقيتهم السيئات. اللهم أعذنا من مضلات الفتن وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارزقنا شكر نعمتك وحسن عبادتك واجعلنا من أهل طاعتك وولايتك، وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kwa hiyo majlisi hizi zimekamilika, na inshallah katika majlisi itakayokuja tutakwenda katika majlisi athamin wal 20 fi zakati alfitri, tutakwenda huko athamin wal 20. Pili tuna munasaba wa siku hizi. Cha msingi ni kudhibiti wapi tumesoma na wapi tulipaacha. Nasallallahu alaihi wasallam. Huu siku wa 25 anazitaja hizo, pia kuonyesha mvua, pia jua lake asubuhi. Lakini sasa kishakuwa jua lake la asubuhi, afu kufanya ibada, oh, jua limeshatoka, jua lake alichomi la asubuhi, ishakupita. Alhasil kwamba sisi tufanyeni ibada. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Katika mambo ya kusaidiana sana mambo haya, watu wasaidiana ahli zao na watu wao katika kufanya ibada. Siku hizi ni chache sana, lakini zina kheri nyingi sana, na pengine mja akafunguliwa mambo ambayo yalikuwa yamefungika. Nikisema hivi sizungumzi swala la pesa. Watu wengi wafikiria pesa, kwamba hiyo mambo yamekuwa magumu sana. Sasa mtu anachokifikiria ni hela tu. Hayo ni katika mambo madogo sana, madogo sana.
Lakini mambo makubwa ni ile safari tunayoelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Safari yake ni ngumu, na sisi tuna dhaifu sana ukilinganisha na watu waliotutangulia huko nyuma, si kitu yani. Sisi ni laabun illa man rahimahullah, kama vile tumeumbwa kama vile hakuna kiyama au hakuna kufa. Yani kufa ni kama kijambo la kama ni fashion sasa. Kufa basi ndani haupati mazingatio wala moyo ushtuki wala huhisi kwamba na wewe unafuatia. Na hata kama unajua nitakufa na mimi nitakufa tu, lakini nini baada ya kufa? Nafsi kama vile haikubaliani kwamba kuna adhabu, kuna hivi, kuna hivi. Yaani nafsi kama vile haikubaliani, kama ni shwari tu, hakuna neno. Sasa hali hizi ni hali mbaya sana, lakini mughafala wa hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala asipotudiriki sina rahma zake, basi fawailul lana. Sasa ni wakati wa mtu kujihisabu nafsi yake na kukithirisha katika amali, na hasa katika munasaba kama huu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lana dhunubana wa yukaffir anna sayyi'atina wa yatawaffana ma'a al-abrar. Na hili ni jambo kubwa sana. Sasa watu kupambana juu ya jambo hili inahitaji taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila mtu amewafikishwa. Ndio maana maneno kila siku yanazungumzwa, yanakaririwa, lakini tushasikia mwaka jana pia kama hivi tu. Yaani nafsi ishazoea, tushasikia vitu kama hivi, lete vingine, lete mingine, yaani kama vile kuna maneno mengine mazuri zaidi kuliko yale. Maneno ndio haya haya, watu wabadilike, wakafanye himma katika ibada na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nyoyo zimekufa kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana kuna uzito katika amali. Moyo unapokuwa umekufa, basi ibada inakuwa nzito sana. Mkono hautaki, mguu hautaki, kiuno hakitaki, kifua hakitaki, akili haitaki, kila kitu hakitaki, kwa sababu moyo umekufa. Ile muharrik ambayo ndio engine katika imekufa, kitu gani kitafanya kazi? Sasa ukishaona wewe kuna tathabuti katika amali, kuna kuzembea na kuna uzito na nini, basi ujue moyo wako una matatizo. Sasa pengine Allah akakuwafikisha katika haya machache, siku chache hizi, Allah akaufungua moyo wako kupitia tawfiki, akaweka mahaba ya ibada, ukafanya inaba na ukafanya istighfari, na Allah akakusamehe makosa yako, ukawa minan najin. Kwa hiyo tujitahidi katika hili, tujitahidini. Nasallallahu alaihi wassalam. Wal khatbu.